Tuanze na paragraph kwanza. Paragraph tuandike hii ni alama nyingine. Tunaenda alama pili ambayo tunakuandika copyright. Copyright ni ile symbol ambayo unakuta kuna kiduara au kiziro ndani yake kuna C, ile inaitwa copyright. Jinsi ya kuandika ni hivi, unaanza na alama ya end, halafu unaandika neno copy, nafunga hivi. Tuende katika browser tuone hiyo hapo jinsi inavyotokea. Okay. Alama nyingine ni alama ya register. Register hii ni ile alama ambayo unakuta kuna zero au duara ndani yake au katikati ya kiduara hicho kuna herufi ya R. Tayari hiyo inaitwa register. Hii ni okay. Jinsi ya kuiandika nayo unaanza na alama ya end, halafu unaandika neno reg au reg, nafunga hivi. Njoo kwenye browser uone kilichotokea. Hiyo hapo tunaona okay.